Oya! Bunge la Mwananchi tibim! Bunge la Mwananchi tialala! Sawa, tuko njaa na siwezi karanga, uwe hai shagala bagala, tuko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu kita. Sawa majamaa, mumeambiwa kila kitu, si ndio? Nyi wenyewe mmejionea. Mi kwanza naweza sema kitu ya kwanza, hii serikali ndio one of the most corrupt government ile mi nimewahi ona. Kitu ya kwanza, hata hapa tu, hata hapa kwa hii police post iko hapa, ukiendea P3 form unalipishwa na imeandikwa is not for sale. Unaona? Na umeumia, alafu sasa ukiumizwa, ukishaandikisha kila kitu, hata hapo sheria bado ifuatwi juu hauna kitu. Unaona? Sasa mwenye kuumiza juu ako na kitu anaambiwa andikia huyo jamaa alikuibia, ulimuumiza, ulimkata akiwa amekuibia. Hakuna mtu ana haki ya kukata mtu wote hata kama ni mwizi, si ndio? Kumwaga damu ya mtu. So kitu moja naweza sema, kama kichwa imeharibika, usi expect mkia ikiwe mzuri. Kama from the top ni kubaya, hata police post ni kubaya, na lazima tukuwe na change. Juzi niliwaambia tukiwa kwa ile bunge, tukiwa huko chini, tuna need revolution, na hiyo ndio kitu mimi nitakuwa na agitate. Revolution ndio kitu muhimu. Hakuna kiongozi tutachagua hapa na karatasi atusaidie. Watakuwa jua pale ako pale 5 years, si ndio? 5 years atakuwa amenunua IEBC, si ndio? Ameweka kikosi yake, kwa hivyo hata akiwa na kura 500 itaandikwa kura milioni 5, si ndio? So ile kitu tunaweza change nao hao watu na kuchange mentality thinking ya leadership yetu ni revolution. The other thing, Kenya is not dry. The only problem in Kenya is that we are being led by people with dry brains, si ndio? Kuna viongozi hapa watu hufikiria zaidi. Tulisema ukitaka bei ya unga ishuke, kuna mandugu zetu mwafungia hapa Kamiti, wamelala huko. Si wapeleke walimie watu huko, wanalimia wakulima. Mkulima kazi yake ni kuchukua mahindi, anahesabu ni gunia ngapi. Wewe huwezi expect mi mkulima nikuuzie mahindi nipelekee serikali na 2,000 na kuproduce hiyo gunia natumia na 2500 kununua fertilizer, kulipa watu watanilimia, kununua mafuta ndio hiyo imepanda, alafu nataka uninunulie na 2,000. Hiyo iwezi. So government lazima, wacha niwaambie, hao watu wenda Europe. Europe ukiangalia wakulima, daktari na walimu uwanga wanapewa kipaumbele kwa mkutano. Hapa kwetu Kenya mwanasiasa ndio upewa kipaumbele hata kwa kanisa. Ushaisikia ati leo tumetembelewa na wakulima kwa kanisa, tunawapatia muda waongee? Ni kupatia watu wenye hawezi tusaidia, kazi yao ni kutunyanyasa. Na juu pia nyi wananchi mmekubali kunyanyaswa, that's why tunaumia hivyo. Tukaamua saizi tuseme enough is enough, tuko wengi. Ile percentage inaumiza Kenya ni about 5%. Unacheki serikali ya huu jamaa hakuna mali Ruto, tuseme hii kampuni ya Ruto. So kwa kampuni tunaweza vuta hao wafanyikazi mamanager, na mbona si tumetulia? Sisi hatuna shares. Vijana wa Central mlivote sana mkisema Rigathi na Ruto. After hapo hiyo bottom up venye waliona hakuna kitu wanaweza patia hao vijana, the only thing ile tunaweza fanya ni nini? Tujaribu tuwapatie lebo ya Mungiki ndio tuweze kuweka mbali, wasijaribu kuitisha haki yao. Hiyo ni kujaribu kuambia usiitishe haki yako. Ukiamuka uandamane, unasikia Mungiki wanaandamana Murang'a, na hiyo ni kitu tunafaa kupinga kabisa. Hatufai kubali mtu wowote awekelewe jina si yake. Au vijana jiulize ni kwa nini wako huko idle. Wewe unakuja, hakuna nchi imewahi endelea through kupandisha ati VAT, hakuna. Ukipandisha bei ya mkate ati ndio iweze kusustain uchumi, wananchi waamua watanunua mkate, utatoa hiyo pesa wapi?
Utatoa pesa wapi? The only thing, umake environment iko sawa kwa wawekezaji wakuje kwa nchi kuunda makampuni hapa ichore vijana kazi. Saizi kampuni kama Bata wanajiondoa wanaenda TZ. Kampuni ya Bata inaenda TZ. Na ndio ilikuwa tunaundiwa Sahara made in Kenya. Sasa inaenda kuundiwa TZ. Hiyo job inaenda huko. Juu ya nini? Environment si mzuri kwa wawekezaji hapa. Baba akisema tutakuwa tunakula 6,000 every month. Alituambia, hata President Uhuru Kenyatta alisema Kenya inapoteza 2 billion a day. Nikwambie tukaweza punguza tu, tukue tunapata 1 billion a day potei. Hiyo ni pesa ngapi ya year? Inatosha kusustain uchumi yetu. Punguza corruption kwa serikali yako. Usituambie we mwenyewe msafara uko na gari 50. Zote ni fuel guzzler. Rigathi ndio na zingine 50. Umekuja ukacreatea Mudavadi kazi na bibi yake. Kazi ya Mudavadi ni gani? Alafu unasema unataka kuvuta wafanyikazi kwa serikali, retrenchment. Wale watu wana earn below 45,000 wataka kwa retrench. Lakini unapatia watu wanakula 1.5 million a month, unashindwa hii kazi ni ya nini? Juzi tumeona hata mkutano yake ya baraza ilikuwa na majamaa wengine tunashindwa. Baraza la mawaziri, sheria inasema ni president, deputy president, attorney general. Tunashindwa David Ndii anafanya nini pale? Malala unashindwa ndio chair, yeye ni chairman wa UDA ama yeye ni chairman wa cabinet? So lazima tubadilishe vitu jamaa. Na mimi kile tu naweza ambia wananchi, kuna kitu tunaweza badilisha hii nchi nayo, tunaita economical sabotage. Na hata baba juzi aliirudia, hiyo ni bloodless revolution. Tunaamua tutakuwa tunanunua maziwa kwa mama Pima, hatununui ya pakiti. Tunaamua tutakuwa tunatumia mafuta ya taa, tunatumia jiko. Wacha tutumie candle for 1 month. Jamaa, hao watu wakikosa hiyo pesa yote ya kuiba, hakuna mahali wataenda, wataturudishia kiti yetu. Walidhani ni rahisi, wamepata ikiwa ngumu. Walituambia mafuta haifai kupanda, msiambiwe mambo ya Ukraine. Saizi hao wanatuambianga nini? Alituambia within 100 days bei ya unga itakuwa ngapi? 70. Saizi ni ngapi? Gaza alisema akiingia itashuka, alisema juzi, alisema ni mtungi. Sasa saizi tena atawaambia hakusema bei ya unga ni karatasi ya unga, si ndio? Tuacheni kugeuzwa wajinga kwa nchi yetu. Na mi narudia tena, nyinyi mahasla, mimi hushinda kusema tu kweli. Kama kuna watu Mungu atapatia viboko siku ya hukumu ni sisi. Juu hatutumii akili. Kwa nini mtu atoke Karen na kuja atupigishe hapa Githurai? Na amekuja apatia 50 anaacha tumewasha moto na Karen huko ndege zinakimbia vizuri. Kwa nini sisi tuwe hatuwezi chagua mmoja wetu hapa Githurai atuongoze? Hata MP ati ukisimama tunasema we huna kitu. Unaweza kuwa huna kitu lakini una akili. Saizi mmeambiwa hapa, muulizwa. Juzi hapa Sakaja alikuwa apeana pesa kwa hii barabara hapa, akikuja hapa apea vijana 50,000. Saizi wanamuona. Tuseme tu kweli, gavana wetu wa Nairobi, mi in fact hata yeye simfeel. Hata kuna mwingine pia tulichagua ametusaliti. Na tunamwambia ukweli, ni rafiki yangu sana. Mama Passaris, ulituangusha sana, na mimi nakwambia ukweli, ulitulet down, tumekukampenianga sana ukapata hiyo kiti. Na congratulate sana Wamuchomba kwa kusimama na wananchi wake. Alisema hawezi sign kwa bill against wananchi wake venye wamesema, si ndio? Kazi ya mbunge ni kurepresent wananchi. Kile wananchi wanataka ndio mbunge afaa kupeleka pale kwa bunge. Sio ati mbunge anatoka hapa anaenda kwa bunge huko ana vote vitu zake na wananchi hatujakutuma huko. MP wetu pia Kamande, wewe ulivote yes. Huku kuja hapa utuulize kama uvote yes ama no. Ulienda tu ukavote yes. Pia wewe umetuangusha upande mwingine. Ile kitu iko kazi ya mbunge, sisi wote hatuwezi enda kwa bunge.
So tunachukua moja wetu atuwakilishe kile tunataka pale kwa bunge. Lakini ikiwa we unaenda kujiwakilisha huko, we ni wa nini? Kwa nini kwa we mbunge unaweza lipwa 1 point something million a month alafu unanunuliwa na 50,000? Hiyo ni upuzi jamaa. So kile mimi naweza sema jamaa, ni high time tuamueni hii Sabasaba, wacheni ndio ikue kilele ya kila kitu na ndio itatukomboa. Wacha Ruto akue kwa historia, Ruto akue kwa historia kama rais wa pili mwenye aliserve muda mchache sana. Wa kwanza alikuwa Ochuka, ya wa pili ni yeye, si ndio? Bunge ye, bunge ra, bunge tibim, bunge tibim. Sawa, strong jamaa.